Kuna tija kwenye tasnia nzima ya ukaguzi wa ndani na yamekuja wakati mwafaka, wakati sisi kama wakaguzi tukitaka tasnia hii iweze kuwa na mabadiliko. Kwa hiyo mapendekezo haya tunategemea yatakuwa ni chachu kubwa kwenye safari yetu ya transformation ya hii internal audit profession, na ambayo itakuwa ni ina manufaa makubwa kwa taasisi husika na pia kwa nchi kwenye masuala mazima yanayohusiana na mambo ya utawala bora.
Ni nini athari za kutokuwepo kwa haya mabadiliko pengine?
Athari kubwa iliyopo ni kazi ya mkaguzi wa ndani bado haijatambulika vizuri na bado haijathaminiwa. Kwa mara nyingi ukuta mkaguzi wa ndani anaonekana kama ni mtu ambaye kazi yake kubwa labda ni kutafuta makosa na kumharibia mtu kazi, lakini sivyo. Hilo sio lengo la mkaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani katika swala zima la utawala bora anatakiwa ahakikishe kwamba taasisi inatoka pale ilipo kwenda sehemu nyingine na kusaidia utekelezaji wa mambo mbalimbali ikiwemo miradi, sera na taratibu.
Tumeona kuna muundo mpya wa kamati za utendaji za wakaguzi wa ndani, na kamati zenyewe kuna wajumbe watatu kutoka nje na wawili kutoka ndani. Nini maoni yako kwenye hili?
Katika misingi ya utendaji kazi wa kamati za ukaguzi inapendekeza kwamba kamati za ukaguzi huru ili ziweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo, kwa sababu kamati hizi zinalenga kuangalia utendaji kazi kwa ujumla na kwa kulinda maslahi ya wadau. Na wataalamu mbalimbali wanaona kwamba kamati ikiwa na wajumbe ambao ni wa ndani, ule uhuru unakuwa compromised. So inashauriwa sana percentage kubwa ya washauri kwenye masuala ya ukaguzi wa ndani wawe ni watu ambao hawana maslahi ndani ya ile taasisi. Ni vizuri wakachagua wajumbe wa kamati hizo ambao wanatoka taasisi nyingine, yani kusiwe na relationship ambayo iko direct ambayo inaweza ika compromise independence na performance yao.
Kuna hoja ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali wa ndani kuongezewa bajeti. Unadhani hii inatosha kwa kiasi gani kwenye utendaji wake au kuna haja ya kuongezewa meno zaidi kwenye utendaji?
Kitu kikubwa katika utendaji kazi wa mkaguzi wa ndani anatakiwa awezeshwe. Bila kuwezeshwa ni kama vile umemfunga mtu kamba afu unamwambia akimbie. Kwa hiyo ni jambo zuri kwenye swala zima la mabadiliko katika sekta hii au tasnia hii ya ukaguzi wa ndani, na kwa sababu tumeanza, tunategemea marekebisho zaidi ya uwezeshaji.
Azam TV, burudani kwa wote.